Adhama ni heshima, utukufu. Ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu wala si kutoka kwetu. Angalia maneno yanayofuata. Pande zote twadhikika, bali hatusongwi. Twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachwi. Twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu Kristo, ili uzima wa Yesu Kristo nao udhihirishwe katika miili yetu. Glory be to God. Paulo anapita kwenye mambo magumu, anasema tunatupwa chini lakini sijui hatuangamii, tunaudhiwa lakini sijui hatujakataliwa, sijui unajua anapita kwenye dhiki na mikasa na misiba, lakini Kristo ndani yake ni tumaini la utukufu. Ananyanyuka, anakwenda mbele. Glory be to God. Sehemu nyingine anasema ya kwamba tulikuwa katika hali ya kukata tamaa, tukiona kifo hiki hapa, kifo hiki hapa, lakini tulijitia nguvu katika Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndani yetu ni tumaini la utukufu, ni tumaini la utukufu. Ndio maana hiyo ni moja kati ya baraka ambazo huwezi kupewa na dini yako wala huwezi kupewa na mtu yoyote. Ni tumaini ambalo huwezi kulipokea mahali popote. Ndio maana unaweza ukakaa namna hii ukaangalia ulikotoka ukamwambia Mungu, hivi nilivuka vukaje? Ni tumaini la utukufu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Glory be to God. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndiyo moja kati ya baraka ambazo Mungu ameziweka. Watu wa Mungu wanapita kwenye nyakati ngumu, lakini ile baraka ya rohoni inawasustain, inawasaidia kustahimili, inawasaidia kuvumilia, inawasaidia kusonga mbele. Mungu alijua akaiweka rohoni, akaiweka kama moja kati ya baraka za rohoni za kumfanya mtu asonge mbele. Vinginevyo mimi nakwambia, ndio maana unakuta watu ambao hawajamjua Mungu wanateketea na pressure, wanateketea na maana. Kwa nini? Kwa sababu kunakuwa na mitikisiko huku ndani. Lakini mtu wa Mungu kwa sababu ya baraka ya rohoni ambayo ni tumaini la utukufu, tumaini lenye baraka, linampa utulivu fulani. Mambo gumu sana, mambo hayawezekani kabisa, lakini anapata utulivu wa aina fulani. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Sio kwamba nina nguvu zozote, sio kwamba nina rasilimali zozote, sio kwamba ninaweza chochote, lakini ninachojua ni kwamba Kristo ndani yangu ni tumaini la utukufu. Hakuna kukata tamaa. Bwana asifiwe sana. Hakuna kukata tamaa. Kuna watu waliokaa ndani ya Yesu Kristo walikuwa wanapita kwenye nyakati ngumu. Chakula ni mlo mmoja tu, mtu mwenye familia, wana watoto, hali ni ngumu, lakini hawakukata tamaa. Kwa sababu ya nini? Kristo ndani yao ni tumaini lenye utukufu. Watoto wanaelewa, mke anaelewa, baba anaelewa, wanasonga mbele. Leo hii wakiangalia namna hii wanamshukuru Mungu kama familia kwamba Mungu ulikotutoa. Na wao leo hii wanasapoti wengine. Kwa nini? Kristo ndani yao ni tumaini lenye baraka lililowavusha. Nataka niwaambie hivi vijana na wote mliokuwa hapa, maisha hayawezi tu yakawa mazuri kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hapana. Maisha ni mtiririko wa matukio. Ni kama grafu inayokwenda namna hii. Utakwenda utapanda, utashuka namna hii. Utakwenda utapanda, utashuka namna hii. Kwa sababu Biblia inasema Mungu wetu sio Mungu wa milima tu, ni Mungu pia wa mabonde. He is not a God of mountains. He is a God of valleys as well. Kwa hiyo kuna wakati Mungu utakutana naye kwenye kilima, kuna wakati utakutana naye kwenye valley. Kuna wakati utakutana naye kwenye kilima, kuna wakati utakutana naye kwenye valley. Usije ukasema kwamba sasa niko kwenye valley, kwa hiyo Mungu umeniacha. Hapana, Mungu Wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ninaomba upite na mimi kwenye hii pale. Akikupitisha, akikunyanyua namna hii, uko kwenye top mountain, mountain top, unamwambia Bwana asante, nipo kwenye mountain top. Ninaomba uniondolee kiburi, ninaomba uniondolee majivuno, maana hata hapo uliponiweka kwenye mountain top ni kwa nguvu zako, ni kwa nguvu zako. Maisha ni mtiririko wa mambo namna hii. Magumu, mengine yatakuliza, mengine yatakupa furaha, mengine yatakuchekesha, mengine yatakukasirisha. Ndiyo maisha, lakini pita kwenye hivyo vipindi vyote ukiwa ndani ya Kristo Yesu. Hayupo, nataka nikwambie, hayupo mtu ambaye hajawahi kulia kwenye maisha yake, hayupo. Hayupo mtu ambaye hajawahi kupungukiwa kwenye maisha yake, hayupo. Hayupo mtu ambaye hajawahi kupata frustration kwenye maisha yake, hayupo. Kuna mtu mmoja aliwahi kunihadisia akaniambia, unamuona huyu Rais Mwinyi, huyu rais mstaafu Mwinyi, kabla hajawa rais, akiwa tu waziri, waziri wake umekoma, yuko kwenye nyumba ya serikali, alikuja alitolewa kama mbwa, ana watoto, anakuja kutolewa kama mbwa, akahamia kwenye nyumba yake, hata haijapauliwa vizuri, haijaisha, alilazimika kuingia kule. Lakini alikuwa kwenye valley analia, anafanyiwa hivyo na watu, lakini Mungu akaja akampeleka namna hii, akaja akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wakati ule nafikiri alikuwa anaweza kujua kwamba anaweza kuja kuwa rais. Ndio maana nakwambia maisha yana vipindi tofauti tofauti. Mshukuru Mungu kwa kila kipindi ambacho Mungu anaamuru kwako kupita. Kina sababu. Kina sababu. Na jua ya kwamba vipindi tunavyopitia kwenye maisha, Biblia inasema, Daudi anasema nyakati zangu zote zimo mikononi mwa Bwana. Usisahau hiyo, kumbuka. Sasa hivi sijui uko shule, hiyo nyakati yako iko mikononi mwa Bwana. Bwana anaiona. Kwa nini uko kwenye shule ulioko na sio shule nyingine? Mungu ana sababu, anayo sababu. Na nyakati huwa zinapita kama tunasema majira. Majira yakija, majira ya baridi huwa hayakai milele, yanaondoka, yanakuja majira ya joto, yanaondoka, yanakuja hivyo hivyo vipindi kwenye maisha yetu vinakuja na kutoka, vinakuja na kuondoka. Kuna watu ambao Mungu amekukutanisha nao sasa hivi ukiwa shuleni, baada ya muda utawaacha, utakwenda kukutana na wengine kule chuoni. Mungu ana sababu. Baada ya muda utawaacha, utakwenda kukutana na wengine kule kazini. Baada ya muda utawaacha, utakwenda kukutana na wengine. Hivyo ndiyo maisha yalivyo. Watu watakuja kwako na kuondoka. Hata hapa kanisani hapa watu wataingia na watakuja, tutakuwa nao, wengine watatoka. Watakuja wengine, tutakuwa nao, wengine watatoka. Isikusumbue, Mungu ana sababu zake. Bwana asifiwe sana. Lakini baraka ya pili anayoisema hapo katika ulimwengu wa roho ni pendo la Mungu. Fungua pale Warumi hiyo sura ya 5 mstari ule wa 5. Anasema natumaini halitayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Yaani moja kati ya baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu tunayopewa sisi ni pendo la Kristo kumiminwa ndani yetu. Analimimina pendo la Kristo ndani yetu. Na kwa nini analimimina hilo pendo? Ili tusaidie nini? Hiyo baraka itusaidie nini? Angalia mstari wa 14 hapo hapo. Mstari wa 14 anasema angalia Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 14. Wakorinto wa pili sura ya 5 na mstari wa 14 anasema hivi: maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote. Nataka lile neno upendo wa Kristo watubidisha. Huku anasema kwamba Roho Mtakatifu amemimina pendo la Mungu ndani yetu.
Hiyo ni baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho, Mungu kumtuma Roho wake kumimina pendo lake ndani yako. Kwa hiyo unajikuta kwamba unampenda Mungu bila kulazimishwa. Ukikaa Roho Mtakatifu anakutafakarisha ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Unajishtukia unampenda Mungu. Unajishtukia unaacha mabaya, unaacha kwa sababu ya kumpenda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameachilia baraka yake ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, kwa kumtumia Roho Mtakatifu kumimina pendo lake ndani yako. Na ndio maana anasema upendo wa Kristo watubidisha. Kwenye Kiingereza anasema the love of God compels us. Unatusukuma, unatupa bidii ya kumpenda yeye, unatupa bidii ya kukataa maovu, inatupa bidii ya kumtumikia yeye. Ndio maana watu wanatushangaa sana kwamba hawa watu wana msukumo gani? Sio sisi, ni baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu, ya kumimina pendo lake ndani yetu. Ndio maana tunajikuta kwamba tunapenda kuja ibadani, tunapenda kusoma neno lake, tunapenda kufanya kazi yake, tunapenda kuwashuhudia watu neno la Mungu, tunapenda kumtolea Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu ndani yetu ndio unaotusukuma kumtolea Mungu fungu la kumi. Upendo wa Mungu ndani yetu ndio unaotusukuma kumtolea Mungu sadaka iliyo bora, na sio malapulapu yaliyotoka kwenye nini, kwenye chenji zilizotoka kwenye daladala. Kwa nini? Kwa sababu ya pendo la Mungu ndani yetu. Ile ni baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Watu ambao hawajaokoka, hawamjui Mungu, hawana huo msukumo. Hawana msukumo. Ndio maana inaweza ikafika Jumapili amelala nyumbani na asikii hatia ndani yake. Nakwambia sio mtu ambaye amebarikiwa na Mungu kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Ile baraka itamsukuma ndani yake. Lile pendo la Mungu litamwambia, unalalaje sasa badala ya kwenda ibadani? Unakaaje hapa badala ya kufanya hiki kwa ajili ya Bwana? Unajua upendo wa Mungu unamsukuma. Wewe unafikiri wewe mpaka kuja hapa saa hizi kuna kazi za kufanya umekosa? Si unazo nyingi tu. Lakini nini kilichokuleta hapa? Pendo la Kristo ndani yako. Ile baraka Mungu aliyokubariki ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndio ikakwambia mwanangu, hapana, nenda. Kuna kitu nimekuandalia jioni ya leo, nenda. Unapata msukumo, nenda. Unafikiri ni kitu gani kinamfanya mtu amepokea mshahara wake alete fungu la kumi hapa milioni 1 anatumbukiza kwenye kapo milioni 1 na mchungaji fungu la kumi? Kitu gani kinampa msukumo namna hiyo? Katika akili ya kawaida unafikiri inawezekana? Haiwezekani. Lakini pendo la Kristo lililomiminwa kwenye mioyo yetu namna hii, ambayo ndio tunaita baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho iliyoachiliwa ndani yetu. Inamwambia mtu anamwambia mchungaji, hebu pita hapa bwana, nina fungu la kumi. Ukienda na mimi unakuta milioni 1, ukienda mimi unakuta 500,000. Ni kitu gani? Ni kitu gani? Ni baraka ya Mungu katika ulimwengu wa roho, baraka ya Mungu ya rohoni katika ulimwengu wa roho ambayo amebariki watu wake ndani ya Kristo Yesu. Anasema pendo la Mungu limemiminwa kwenu ndani yenu kwa Roho Mtakatifu tuliopewa sisi. Tuliopewa sisi. Na anasema upendo ule wa Kristo unatubidisha. Upendo wa Kristo unatukompel. Upendo wa Kristo unatusukuma kufanya mambo ambayo hata ulimwengu unashangaa. Ulimwengu unashangaa. Ndio maana mtu aliyebarikiwa kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho hawezi kusukumwa kwenye mambo ya kumtumikia Mungu. Hawezi kusukumwa. Maanake msukumo unatoka ndani. Hawezi kulazimishwa. Hawezi kuambiwa. Yaani yeye mwenyewe anapata msukumo kutoka ndani kwamba hivi nifanye nini cha kimungu pale kanisani? Nifanye nini cha kimungu kwa mtumishi wa Mungu pale? Unajua ni ile baraka ya ndani ndiyo inamsukuma, inamuelekeza. Hangoji kuambiwa, kwa sababu ndani tayari kuna vitu vinafanyika. Upendo wa Mungu ule ndio unamsukuma. Ndio maana Mungu alijua mambo hayo, akaanza kwanza kutubariki. Paulo anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Maana anajua asingeanza kutubariki kwa baraka za rohoni, tusingeweza kumpenda yeye, tusingeweza kumtumikia yeye. Wewe unafikiri mpaka mtu anaacha kazi kabisa, ana resign ili aje kumtumikia Mungu? Wewe unafikiri ni kitu rahisi? Au hujawasikia watu wa namna hiyo? Anaandika kabisa, ana resign, anakwenda kumtumikia Mungu. Unafikiri ni kitu rahisi? Ni baraka ya rohoni inamsukuma namna hiyo. Nilikuwa namsikiliza mhubiri mmoja wa kule Kenya anaitwa Pastor Lai. Ni mtumishi mkubwa wa Mungu, alikuwa wakati ule kwenye dhehebu la Redeemed Gospel. Sasa waandishi wa habari walikuwa wanamshambulia sana. Kwamba huyu ni mhubiri mwenye mahela mengi, sijui na nini hivyo hivyo. Kwa hiyo waandishi wa habari wakawa wanamshambulia sana. Akamwambia ninyi hamuelewi. Hamuelewi. Mimi sikuanza nikiwa na mahela mengi. Nilianza huduma nikiwa sina mshahara. Niliacha kazi nikaenda kufungua kazi ya Mungu nikiwa sina mshahara. Kwa miaka karibu 4 nimefanya kazi sina mshahara. Mbona mkuwa mnaandika kwenye magazeti kwamba pastor anafanya kazi hana mshahara? Lakini upendo wa Mungu ulinisukuma. Umeona? Baraka ile ya rohoni, baraka ya rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo ndiyo iliyonisukuma kufanya kazi kwa miaka 4 bila mshahara. Kwa sababu baraka za mwilini zinategemea baraka za rohoni. Kwa hiyo Mungu alimuimarisha akafanya kazi yake, na baada ya hapo Mungu akampa return. Mungu anapompa mtu wake return, kwa nini mnakuwa na wivu? Kwa nini mnakuwa na kama CEO au ma CEO kwenye makampuni na mataasisi, mtu analipwa milioni 15. Kwa nini mchungaji ambaye asilipwe milioni 15? Kwa sababu gani? Mtumishi wa Mungu. Kama tu CEO wa dunia analipwa milioni 15, kwani mtumishi wa Mungu akilipwa hizo na yeye ndio founder, kuna tatizo gani? Na alitumika miaka 4 hana mshahara. Mlijua dhiki aliyokuwa anapita na watoto wake. Mlijua, hamkuwa mnaelewa. Lakini Lai alikuwa anawaambia tu kwamba hii kazi hatufanyi kwa sababu ya pesa. Maana hata tulipokuwa hatuna pesa bado tulifanya. Hata tulipokuwa hatuna pesa bado tulifanya. Sio kwamba tunafanya sasa hivi kwa sababu tuna pesa. Hata tulipokuwa hatulipwi hata senti 5 bado tulifanya. Nini kilichotuwezesha tufanye? Ni baraka za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ndizo zilizotupa matumaini, ndizo zilizotupa msukumo wa kuhakikisha kwamba tunamtumikia Mungu, kwamba tunacho au tunacho. Maana Biblia inasema Bwana, kama tukifa tunakufa kwa Bwana, kama tukiwa hai tuko hai kwa ajili ya Bwana. Kama tuko hai au tukifa, sisi ni mali ya Bwana. Glory be to God. Kama tunacho au hatuna, sisi tutamtumikia Bwana. Maana kama tunacho au hatuna, sisi ni mali ya Bwana. Glory be to God. Tunaachaje kumtumikia Mungu? Baraka alizotubariki za rohoni katika ulimwengu wa roho zinatosha kuanza nazo. Huo ndio mtaji wetu. Unajua hatukati tamaa, hatufi moyo, unajua hatuzimii, hatulegei, kwa sababu tumebarikiwa sana kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo Yesu. Ndio maana mtu ambaye hajaokoka hawezi kufanya kazi hii, hawezi. Si hawezi. Kwa sababu hana ile baraka inayompa msukumo, hana. Unamwambia kwani mtanilipa nini? Mtanilipa nini? Mtanilipa nini? Sisi tumebarikiwa. Tumebarikiwa kwa baraka zote za roho. Whether tunacho au hatuna. Kwanza ni ufalme wa Mungu. Mengine yote tuna hakika tufanye nini? Tutazidishiwa. Bwana asifiwe sana. Glory be to God. Hallelujah. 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 Bwana asifiwe. Ndio maana ukisoma kwenye Wimbo Ulio Bora sura ya 8 mstari wa 7 anasema maji mengi hayawezi kuuzimisha upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha upendo. Kama Mtu angetoa vitu vyote alivyo navyo badala ya upendo, angelidharauliwa kabisa. Maji mengi hayawezi kuzimisha upendo. Na Mungu ndio maana alijua. Kwa hiyo akamimina pendo lake ndani yetu kwa sababu alijua maji hayawezi kuuzimisha, wala mito haiwezi kuuzamisha upendo. Ndio maana akamimina pendo lake ndani yetu ili litusukume kwenye mazingira magumu, bado unamtumikia Mungu. Mazingira mepesi unamtumikia Mungu. Mazingira yenye furaha unamtumikia Mungu, kwa sababu upendo wa Kristo unatusukuma, whether tuna kitu au hatuna kitu, lakini tunasikia kufanya kitu kwa ajili ya Mungu wetu. Bwana asifiwe. Hatuachi kuombea watu kwa sababu hatuna kitu. Hatuachi kuombea watu kwa sababu tuna kitu. Whether tuna kitu au hatuna kitu, tunawatumikia watu wa Mungu. Tutawaombea, tutatoa mapepo, tutaliombea taifa katika mazingira yote. Ndio maana nasema kitu gani kitakachonitenga na upendo wa Mungu Baba? Ni kukosa nguo, ni kukataliwa, ni kukosa chakula. Anasema hakuna Bwana, sio mamlaka iliyoko mbinguni wala iliyoko duniani, sio malaika kutoka mahali kokote atakayotutenganisha na upendo wa Mungu Baba. Kwa nini? Tayari pendo lile limekwisha kumiminwa ndani yetu. Ni baraka ambayo huwezi kupewa na dini yako, huwezi kupewa na mtu yoyote. Mungu mwenyewe aliamua kuimimina ndani yako. Glory be to God. Simama kwa miguu yako. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Hapo hapo uliposikia kumwabudu Bwana, na twende baadaye kwenye maombi mbele zake ili tuweze kusimama vizuri kwenye maombi na kumpa Mungu utukufu. Chief. Yes. Sikia kumwabudu Bwana. Wa kupewa sifa na utukufu.
Na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe, ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza ni mwambie Bwana, ni wewe Bwana,
Ni wewe kuabudiwa, ni wewe,
ni wewe Bwana,
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
oh, ni wewe Bwana tena.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Mwambie tena, ni wewe Jehova Nisi, ni wewe Mungu wetu.
ni wewe kuabudiwa, ni wewe,
Mwambie tena, ni wewe peke yako, ni wewe Bwana.
ni wewe
Hebu mwambie kwa kumaanisha kabisa.
kuabudiwa, ni
Yuko hapo mbele anakuangalia, mwambie ni wewe Bwana, ni wewe Jehova.
wewe,
Usitazame sehemu nyingine.
kuabudiwa,
Mwambie tena, ni wewe Jehova, mwambie ni wewe Bwana, ninakuabudu peke yako.
ni wewe,
Anakuona hapo, mawazo yako yapeleke kwa Bwana. Mwambie ni wewe ninakuabudu, mtakatifu wangu.
ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe,
Yes. Bwana wa kupewa sifa, hey Bwana
pewa heshima, ni
mwenye nguvu, oh.
wewe, uweza, ni wewe,
Usiyeshindwa, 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 wewe ni Bwana. Usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana, peke yako Bwana. Yes, mwambie yeye ni Bwana mwenye uweza. Anasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna jambo gani asiyemshindwa? Hebu mwambie Bwana kitu jioni ya leo. Hebu sema na Bwana, hebu sema na Bwana, hebu zungumza naye, hebu jiachilie, hebu jiachilie. Mwambie Bwana yuko tayari kukusikia. Hebu jiachilie, hebu mwambie kitu Bwana. Ye, usiyeshindwa Bwana. Yes, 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 Lord, yes. Usiyeshindwa Bwana, usiyeshindwa Bwana, Mungu wa miungu, Bwana wa Bwana, oh shujaa wa vita, oh shujaa wa msalaba, oh shujaa wa msalaba, oh shujaa wa msalaba. Hebu mwambie Bwana, hebu mwambie Bwana, yuko tayari kukusikia. Yeye ni Mungu asiyeshindwa, Baba yetu na Mungu wetu, wewe mwenye uweza. Hakika Bwana umejawa rehema, umejaa upendo. Watoto wako Bwana tunanyenyekea kabisa, oh Mungu wetu, tukiomba toba na rehema kwa vitu mbalimbali ambavyo Bwana, oh Mungu wetu, tumewaza tumenena. Pengine Mungu wetu tuliwaza Bwana vibaya, pengine Mungu wetu ilifika wakati tukakata tamaa, tunaomba tusamehe wakati na majira kama haya, tunasema ni Mungu usiyeshindwa. Eh Bwana, sikia maombi ya watoto wako. Hebu mwambie Mungu kitu jioni ya leo, mwambie Mungu kitu jioni ya leo, yuko tayari kusikia. Amesema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo linalomshinda. Yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Sema kitu, usinyamaze. Sema kitu kwa ajili yako, sema kitu kwa ajili ya familia yako, oh, sema kitu kwa ajili ya taifa, oh, sema kitu kwa ajili ya kanisa, oh, sema kitu kwa ajili ya kanisa, oh, sema kitu sasa, usinyamaze. Oh Bwana, wewe ni Jehova, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Neno lako Bwana, oh, hakika lipiti bure. Tunakushukuru Mwokozi. Jioni ya leo umesema nasi waziwazi, nasi Mungu tumetambua hakika Bwana ipo mambo mbalimbali ambayo umeachilia kwetu Mwokozi wetu, pengine hatukujua kwamba zipo baraka za rohoni ambazo umeziachilia. Pengine Bwana yapo mambo ambayo yamekuwa yakituzuia, oh Bwana, kuziona baraka za rohoni leo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikiwa ni maagano yalitushikilia tunayavunja kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza.